Nikufahamishe chini ya dakika 30 uweze kumakinika. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Wakenya kutoka sehemu zote nchini wameombwa kuungana ili mipango ya maendeleo ya serikali iliyotayarishwa ifanyike katika kanda zote nchini. Akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la parokia la St Andrews, eneo bunge la Bondo, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya bajeti bungeni, alitoa wito kwa viongozi na wananchi kukomesha ukabila na kuungana ili maendeleo yafanyike nchini Kenya. Aliongeza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imejitolea kuhakikisha kuwa sehemu zote za Kenya zinaendelezwa kwa usawa. Viongozi wengine waliohudhuria ibada hiyo ni pamoja na mbunge wa Bondo Gideon Ochanda na Suba Kusini Caroli Omondi.
Develop. Kenya has to develop across all regions. For us to truly be developed as a country, the entire Kenya must develop. And I implore upon especially us as leaders, let our preoccupation as we relate with the people of Kenya be to bring them together other than scatter them away. We must demolish the static identities around ethnicity. We must demolish the static and rigid identities around communities, identities that we can't change. And we must come up with one identity that unites all the people of Kenya. And that identity is to be proud of our country and to partake in all the development of our country equally across all regions. Na kwa hayo nawahakikishia kama kiongozi ambaye ni rafiki ya president wetu, sisi kama viongozi tukiongozwa na president wetu, maendeleo tunafanya pahali popote Kenya, maendeleo itafanyika pahali popote pengine Kenya.
Must build a Kenya as one nation. We must kill tribalism. We must kill it and bury it. We must not live in a country where people are judged by their ethnic groupings and not by their ability to lead, by the ideas they have and how much they believe in Kenya. We must build a new Kenya.
Tuangazie taarifa.